Nilipokuwa na si Mungu kwa moyo wa machozi kabisa juu ya Night of Turnaround katika hizi big Monday zetu za Januari, akanipitisha kwenye kitabu cha Marko 8 sura ya 8 mstari wa 23 ambao nitauelezea in very short way. Wakafika Marko 8 mstari wa 23 wa 22. Marko 8 mstari wa 22. Marko 8 mstari wa 22. Wakafika Bethsaida, wakamleta kipofu, akamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usiingie. Maono, vision. Ndani ya maono kuna kusudi, na kila kusudi ndani yake kuna utekelezaji. That's why hakuna aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Hakuna aliyeruhusiwa akakaa miezi 9 kwenye tumbo la mamaye kwa bahati mbaya. Hata kama kuna watu wanaona wamezaliwa kwa bahati mbaya, ni kwa sababu they don't know purpose ambayo Mungu ameweka kwenye maisha yako. Katika kila hatua upigayo, katika kila nafasi ambayo Mungu anakupa ya kuishi, Mungu anaiachilia nafasi ya kuishi kwa sababu ndani yako kuna kusudi, na hilo kusudi linalindwa na kibebeo kinachoitwa maono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. That's why ukiwa na maono ya kulima dagaa, ya kuvua dagaa, hauwezi ukawa karibu na mlima Mchicha. Bwana Yesu asifiwe. Au na mlima Machenza. Ushekula dagaa alafu kala chenza, mdomo unapokuwa tasteless. Maono ambayo Mungu anayaweka ndani ya mtu yanabeba appetite ndani ya nafsi ya huyo mtu. Huyo mtu kuendelea kuwa na hali ya kwamba ni lazima nifikie utimilifu na ukamilifu wa kile ambacho Mungu amewekeza ndani yangu. Tunapoanza mwaka 2019 Januari, watu wengi wana maono. Wengine maono yao ni viporo, wengine maono yao yamekufa, wengine maono yao hayapo. Lakini bado una goals ambazo umejiwekea, bado una vitu ambavyo unataka vitokee, vitendeke. Kibebeo juu ya hivyo vitu viweze kutokea ni maono yaliyoko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. I know everyone, kila mtu. Wengine wamefanya paka critical evaluation, wameweka strategic plan juu ya 2019, lakini kitachosababisha vitu viingie katika utimilifu ni maono ambayo Mungu ameweka ndani yako.
Kitakachosababisha turn around ya maisha yako ni maono. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako una maono ya kuolewa na daktari, kwa sababu uko tayari kuvumilia zile night shift. Aikwambia leo, unajua ukiwa na daktari nakula dina, anakwambia wife, kuna emergency imetokea, kuna mtu anatakiwa afanyie operation, maana yake anaondoka. Kwa mtu ambaye ameolewa kwenye right vision, atamuombea kabisa mume wake kafanya operation vizuri. Lakini yule ambaye devil aliingilia kati akamdrive out kutoka kwenye ile barabara yake, akolewa na daktari wakati yeye alitakiwa aolewe na muhunzi, akiambiwa sweetheart, kuna operation ya ghafla, anavuta mdomo. Kwa nini? Kwa sababu aliingia kwenye barabara ambayo sio sahihi. Kwa ndoa badala ya kuwa faculty of joy inakuwa faculty of death. Badala ya ndoa kuwa kitivo cha furaha inageuka inakuwa kitivo cha mauti. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho kiliingilia kati kikamtoa kwenye maono yaliyo sahihi. That's why tupo kwenye night of turnaround kwa ajili ya kurudisha power of your vision, power of your vision, power of your vision. Kuna watu kila mwaka mnaweka plani ya kununua ardhi, unafika mpaka Disemba haujanunua ardhi. Hayo maono by any means, leo lazima turning around ifanyike kwenye maisha yako. Kuna watu baada ya ibada ya leo wanaenda kununua viwanja. Kuna watu baada ya ibada ya leo wanaenda kujenga. Ndio maana nikasema wanaotamani kujenga waje na udongo wa kwenye site, kwa sababu kuna watu wanaenda kujenga majumba. Kwa nini tunarudisha power of your vision, power of your vision, power of your vision? Kuna watu wanaenda kupata promotion after today. Kwa nini wanaenda kupata promotion? Wanaenda kupata promotion kwa sababu tunarudisha power of vision, nguvu ya maono ambayo atasababisha pamoja kazini wanakukataa, lakini hautakata tamaa ya kuamka asubuhi na kwenda kufanya kazi. Kuna watu pamoja ndugu wanakukataa, lakini hautaacha kuwapenda kwa sababu kupitia maono yako watafurahi, utawatambulisha. Ambapo ketea pokaya rakatarabatia. Everything must turn around. Everything must turn around. Everything must turn around in the night of turn around. Biblia inaniambia ya kwamba kipofu alipelekwa kwa Yesu, na kipofu alipelekwa kwa Yesu kwa sababu alikuwa haoni. Lakini haimaanishi Mungu alikusudia aishi maisha ambayo hataona. Kuna watu ni vipofu kwenye maisha yao. Si kwamba Mungu amekupa upofu usiweze kuona. Sio kwamba Mungu hajaweka maono ndani yako. You are not a loser. Wewe si wa kupoteza. Anasema wewe si wa kupoteza. Huyu mtu alionekanika kama mtu wa kupoteza, hakuwa anaona, lakini Yesu akaingia kwenye lango la mji. Yesu alipoingia kwenye lango la mji panaitwa Bethsheba, akapelekewa kipofu ambaye haoni. Watu walimdharau kipofu wakifikiria kwamba kipofu hajazaliwa kwa kusudi, wakafikiri kipofu ndani yake hakuna vision. Kuna watu wana tabia ya kukupigia mahesabu, lakini si kila moja jumlisha moja ni mbili. Nasema kuna watu wana tabia ya kutupigia mahesabu kwa kuwa wanatuona tumekuwa vipofu, wanafikiri hatutaona, lakini they, oh my God, wao sio waliotutengeneza. Aliyetutengeneza akatufanya kwa mfano wake, ndani aliweka power of vision. Wakamchukua wakampeleka kwa Yesu, na Yesu alipofikiwa na yule kipofu, Yesu akambadilishia location. Akamwambia, wanakuona kipofu kwa sababu vision yako sio ya kwenye hilo eneo. Mada ya mashia. Unajua, ukiona mahali watu wanakukataa sana, Familia na kukataa ni kwa sababu hiyo familia yenyewe ni surprise kwao kuwa na mtu mwenye vision. Location nzima walijua yeye ni kipofu. Yesu anamshika mkono, anambadilishia location. Yesu akimbadilishia location, Yesu anachukua mate anamtemea. Kwa nini Yesu anamtemea mate kipofu? Yesu deep down kwenye spirit yake anajua ya kwamba huyu ni kipofu, lakini amebeba maono ndani yake. Amebeba maono ndani yake. Na kwa kuwa maono lazima yapige kelele, ndio maana anachukua mate. Mate hutoka mtu anapozungumza. Maono yote, oh my God. Maono yote na tabia ya kuzungumza. Hakuna maono yasiyozungumza. Kwa Yesu anapotema mate ni sawa na gari iliyoishiwa na betri. Inapokuja gari nyingine yenye betri, waga inaunganishwa. Kwa hiyo gari ikiunganishwa, hata kama betri ilikuwa imekufa, ile gari itawaka. Nimetumwa nitangaze ya kwamba Yesu alibeba maono, ndio maana akaweza kumtambua mwenye maono mwenzake. Right, Yesu asingekuwa na maono, asingeweza kumtambua yule kipofu ya kwamba ana maono. Ndio maana Yesu akatoa mate. Nikawa namuuliza Roho Mtakatifu, kwa nini Yesu alitoa mate? Akanambia the moment mtu anapozungumza, mate hujaa kwenye kinywa. Kwa hiyo Yesu alitoa mate, ishara ya kwamba wewe wanaokuona kipofu, maono yako yatasema, maono yako yatapiga kelele. I prophesy upon your life. Usiku wa leo kuna mate yanaenda kwenye maono yako, maono yako yatapiga kelele. Natamani ningekuwa si kwenye uwanja wa wapi. I cannot hold, siwezi kukishikilia Mungu alichoweka ndani yangu. Usiku wa leo sijapataya bakoya mandia mandara bakota rakapakayika rakata tateya. Sikiliza Tanzania, kuna watu wamekufa, kuna watu wamezuiliwa makazini, kuna watu wamezuiliwa kwenye biashara, kuna watu hawajaolewa, kuna matumbo ya uzazi yamezuiliwa. Lakini leo tunaachilia mate, tunaachilia kelele juu ya hayo maono, tunaachilia kelele juu ya hayo maono, tunaachilia kelele juu ya hayo maono. Yesu anatoa mate, anayaweka kwenye makataraboketea, anatoa mate. Roho Mtakatifu akaniambia kuna watu wamenyamazishwa, lakini kuna mate from above. From today kuna watu ambao hawatang'ang'ana. Mate yakiachiliwa kwao, kuna vitu vitatani around. Kuna vitu vitatani around. Ninasema leo ni msiba kwao na celebration kwetu. Kuna watu wameua maono, kuna watu wametupa upofu wa maono, lakini tonight, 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 you will know the reason why you are alive. Utajua sababu ya wewe kuishi. Haujazaliwa kwa bahati mbaya. Ingekuwa ni kwa bahati mbaya, ungekufa kwenye mikono ya mkunga. Kuna watu mlizaliwa kijijini kabisa, mahali ambako hata wodi hakuna. Kuna watu mmezaliwa vijijini kabisa, mahali ambako wakunga ni wajadi, lakini umesurvive mpaka leo, hata kama hauna mia. I'm here to tell you, I'm here to change your history. I'm here somebody. Niko hapa kukuambia everything must turn. Anapigwa na mate. Baada ya kupigwa na mate bado haoni sawa sawa. Maana yake maono sasa yanaanza kuwa na mwanga kwa mbali. Yesu anaona tena. Yesu anaweka na mikono ishara ya kumwambia ya kwamba Mkono wangu wa kushoto unawakilisha utajiri na heshima kwenye maono yako, lakini mkono wangu wa kulia unawakilisha wingi wa siku, ya kwamba hautakufa mpaka maono yako yaweze kutimilika. That the secret behind ya Yesu kumwekea mikono. Na mimi nasema hata kama ni tone la mate limekuangukia, maono atakupa utajiri na heshima. Nimesoma vitabu, nimeona, nimekutana na billionaire people, nimekutana na watu waliofanikiwa, wote ni kwa sababu wana maono. Nimekutana na masio wananiambia ni kwa sababu ya maono nilipata mwanga. Na mimi nasema ndani ya maono yako yatazalisha utajiri na heshima, yatazalisha wingi wa siku. Utakufaje kabla maono hayajatimia? Utaondokaje kwenye kampuni hiyo kabla maono hayajatimia? Utaondokaje kabla hujateuliwa? Utaondokaje? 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 Haijalishi una kansa, kansa haitakuua. Haijalishi una kisukari, kisukari hakitakuua. Haijalishi una pressure, pressure haitakuua, kwa sababu una maono. Haleluya, haleluya. Hamna kitu la kama maono. Hata ninapopigika na kutoka jasho nafurahia kwa sababu nafanya maono Bwana alioweka ndani yangu. Yule kipofu anapata invitation ya kuona, anapata mwaliko wa kuona kupitia mate na mikono. Baada ya hapo jamaa anasema sioni, ninaona watu kama miti. Roho Mtakatifu akaniambia ya kwamba kuna watu nimeachilia mwangaza kidogo, wanaona maono yao lakini hawayaoni katika ukamilifu, wanayaona katika upungufu. Yesu akamwambia ngoja twende awamu nyingine. Yesu anatema mate kwenye udongo. Nikamuuliza Roho Mtakatifu, kwa nini anatema mate kwenye udongo? Roho Mtakatifu akaniambia ya kwamba I love God, I love Jesus. Nikapata ufunuo ya kwamba baraka zote ni lazima ziandikwe. Ardhi inapoandika maono, maana yake hakuna mahali utakapokataliwa. Maana yake Yesu anamwambia vision ulionayo itasababisha ardhi kupokee, itasababisha upige kelele kila mahali. Ndio maana anatema mate. Yesu akitema mate kwenye udongo, anauchukua ule udongo anaupaka kwenye macho. Baada ya kumpaka, mwanamume anasema sasa ninaona vizuri, sasa ninaona vizuri, sasa ninaona vizuri. Baada ya usiku wa turn around, kuna watu hawataona vibaya, wataona vizuri, na hiko ambacho utakiona kitasababisha dunia ikupokee, ulimwengu kupokee, watu wakukubali. Tunaunganisha maono yako kufunguka na nguvu ya kwenye ardhi. Maandiko anasemaje? Ardhi huandika, ndio sifa ya ardhi, ardhi huandika. Na mimi ninasema ardhi inaenda kuandika ya kwamba so and so atakanyaga Asia, Asia watamkataa. Atakanyaga kwenye nchi za Kiarabu watampokea. Ataenda Europe atapokelewa, ataenda Amerika atapokelewa, ataenda Afrika atapokelewa. Na tabiri juu yako, kuna watu mkatafute passport kwa sababu 2019 utasafiri kupita kawaida. Kuna watu mkafungue akaunti za dola kwa sababu 2019 mtapata tenda za dola. Kipofu anaona maono yaliyokuwa na upofu yanaingia kazini. 2019 maono yako yaliyokuwa yamepigwa upofu yanaingia kazini, yanaingia kazini, yanaingia kazini, yanaingia kazini, yanaingia kazini, yanaingia kazini. Maono yaliyopigwa upofu, biashara zilizopigwa upofu, kalia zilizopigwa upofu. My God, wako wapi wenye certificate waliopambana na ajira kwa muda mrefu? Nasema certificate yako itapiga kelele. Mnaotuangalia kwa njia ya live, certificate zitapiga kelele, vyeti vitapiga kelele, jina lako litapiga kelele.
I clean your name. I clean your name. Nasafisha jina lako, nasafisha jina lako, nasafisha jina lako. Kwa sababu ya maono ulionayo, jina lako litapiga kelele. Ukiona maono yangu ni marefu, niache. Kwa sababu kwanza unatakiwa nipende, kwa sababu haya maono si ya kwangu, ni maono kwa ajili ya kuleta solution kwa watu. Kuna watu walifanyiwa matambiko pasipo wao kujua, ili kuua maono yao, ili kuondoa maono yao, na wengine wanateseka kwenye hivyo vifungo. Lakini wanadamu ni kama ice cream. Unajua ice cream inapomiminwa hivi ikafungwa kwenye pakti, hakuna ambaye yuko tayari kuiangalia ile ice cream, wala hakuna anaifuata kwa sababu imepoa, imepoa, imepoa. Lakini ile ice cream inapoganda, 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 inapogandwa, inapoganda, kila mtu anakuwa yuko tayari kwenda kufungua friji ili aweze kupata ladha ya ile ice cream. Kuna watu ice cream ndio kusudi lililobeba, ndio maono, matokeo ya maono, na lile freezer ndio vision. Kwa watu hawakuhangaika wakati ambako kusudi linawekwa vizuri, ila kusudi lilipoanza kuleta matokeo yenye ladha na ukaweza kuwa barafu, wanaanza kujifanya ya kwamba they are concerned with you, na wengine wanajifanya ya kwamba wanashughulika na wewe ili waweze kukumaliza. Lakini 2019 hakuna atakayefungua friji lako kule kwenye sehemu ya barafu na kuweza kuchukua barafu yako. Barafu yako itahusika na watu ambao Mungu amewadesign kwa ajili ya maono yaliyowekwa ndani yako. Kuna watu ambao Mungu amewatengeneza kwa ajili yako. Kuna friji, kuna barafu, kuna ofisi ambayo Mungu ameitengeneza kwa ajili ya maono yako. Kuna location ya biashara ambayo Mungu ameiweka kwa ajili yako. Kuna husband material, kuna mume ambaye Mungu amekuwekea wa ndoa, kuna mke Mungu aliyekuwekea, kuna watoto Mungu aliyokuwekea, kuna breakthrough ambayo Mungu amekuwekea kwa sababu ya maono yaliyoko ndani yako. Hakuna atakayekufuatilia tena kwa jina la